Why sacrifice?
Ni kwa nini dhabihu?
Sacrifice is a symbol of restoration.
Dhabihu ni kiashirio cha urejesho,
Meaning, God wanted to restore Israel to him.
kumaanisha Mungu alitaka kuirejesha Israeli kwake.
He wanted to restore his people back to him.
Alitaka kuwarejesha watu wake wamrudie kwake,
Restoration of the original gospel.
kuweza kurejesha ile injili ya asili.
Hallelujah.
Haleluya!
Why sacrifice?
Kwa nini dhabihu?
It is because of the restoration.
Ni kwa sababu ya urejesho, kumaanisha Mungu alitaka kurejesha injili ya asili na ile ibada ya asili.
Meaning, God wanted to restore the original gospel and the original worship. God wanted to restore the gospel.
Mungu alitaka kuweza kurejesha injili.
Remember,
Kumbuka,
he's saying, let my people go
alisema ya kwamba waache watu wangu waende,
that they may worship me.
ya kwamba wapate kuniabudu.
Meaning, when they were in Egypt, they were worshiping in toxic,
Kumaanisha walipokuwa Misri walikuwa wanaabudu ile ambayo imetiwa sumu katika dhambi.
in sin. Hallelujah.
Haleluya!
But when now the lamb must be slaughtered,
Lakini sasa kwa sababu mwana kondoo lazima achinjwe, kwamba dhabihu lazima itolewe.
the sacrifice must be offered. The Bible says, hallelujah, that means God wants to restore
Biblia inasema, haleluya, ya kwamba hiyo inamaanisha Mungu anataka kurejesha
the order of service.
ile mtindo wa ibada,
He wants to restore it.
anataka kuirejesha.
Anasema,
Anasema
the sacrifice must be offered.
ya kwamba ni sharti dhabihu itolewe,
Something must be killed.
ni lazima kitu kiuawe, ni lazima damu itiririke,
The blood must be shed so that I may restore back the dignity of worship.
ili ya kwamba nikaweza kurejesha ile hadhi ya ibada.
Hallelujah.
Haleluya!
Pharaoh must know.
Lazima Farao ajue, Farao ni lazima ajue
Pharaoh must know that worship must be restored.
ya kwamba ibada ni sharti irejeshwe.
Hallelujah.
Haleluya!
Pharaoh must know
Ni lazima Farao ajue
that the gospel must be restored.
ya kwamba injili ni lazima irejeshwe.
In Egypt, there is no original worship.
Kule Misri hakuna ibada ya asili.